Mbunge wa Kilifi Kusini na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire wameachiliwa na mahakama ya Mombasa. Wawili hao pamoja na wafuasi wengine wawili wa Azimio wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000. Kulingana na hakimu mkuu wa Mombasa, upande wa mashtaka haujatoa sababu za kutosha kuwanyima washukiwa dhamana. Mawakili wao Danstan Omari na Cliff Ombeta walipongeza uamuzi wa mahakama wakisema kwamba mahakama imesimama kidete kuthibitisha kwamba hawawezi kupindishwa na serikali wakati wa shinikizo kama hili. Uamuzi huu umetolewa kwenye kesi iliyofanyiwa mtandaoni siku 4 baada ya washukiwa hao kukamatwa. Wanne hawa walikamatwa baada ya kuongoza maandamano ya upinzani kupinga serikali ya kaunti ya Kilifi.
Ningependa serikali ambayo iko kidogo elegeze mkono. Walituambia kwamba wamefunga kile kitabu cha wafungwa wa kisiasa, lakini kimefunguliwa, nimeregea tena kwa kile kitabu. Waambie kidogo wafunge na wajue kwamba katiba ambayo iko hairuhusu udhalimu ule ambao unaendelea.
Jumaa tulipojaribu kuomba ile ambayo ni bond ama cash bail, mahakama ikasema kwamba wataweza kupeana uamuzi leo. Uamuzi umetolewa na ule uamuzi ni ushindi mkubwa kwa sheria ya taifa la Kenya.
So today we are happy that these persons are now going to are free. They have paid a cash bail of 50,000. You can be able to see them outside here. They are going to go home. And then the next thing is we'll be coming for a pre-trial to see whether they have actually any evidence. As you heard from the affidavits that they had in court, this was actually an attempt to silence people. I'm not going to go into politics about it. But then it is quite obvious that when a state has gone rogue, it has gone rogue. And when a state has been unable to contain people and to govern, then this is what happens.
Sisi kama Wakenya ni lazima tutetee haki zetu. Hatuwezi kurudishwa katika miaka ya giza wakati watu walikuwa wanashikwa kiholela na kuwekwa rumande bila sababu yoyote. Tumeona bado kuna Mheshimiwa Anthony Oluoch ambaye alikamatwa juzi siku ya Alhamisi. Maina Njenga ambaye alikamatwa pia siku ya Alhamisi na wengine ambao bado hawajafikishwa mahakamani mpaka leo, wakati sheria na katiba inasema kwamba yoyote anayekamatwa kwa sababu yoyote ile lazima afikishwe mahakamani kwa muda usiozidi masaa 24.